Leo utakuwa nazungumza na shujaa wetu wa wiki ambaye ni Hussein Khalid. Hussein Khalid akiwa ndio mkurugenzi wa Haki Africa, labda kutuelezea tu changamoto ambazo amepitia, na ni wachache tu ambao wanajua kuwa Hussein Khalid vilevile ni mwana sheria, lakini kwa nini akaacha kuingilia masuala ya sheria na akaamua kupigania haki za binadamu, na hili likiwa ndio jengo la Haki Africa, hizi zikiwa ndizo afisi zao. Tunajua kuwa huduma zao au shughuli zao nyingi zinafanyika mitaani, na hii leo tumekuja kumchukua shujaa wetu wa wiki ambaye ni Hussein Khalid, ambaye kwa sasa tutakuwa tunaandamana naye ima faima hadi mitaani kutaka kujua maelezo zaidi kumuhusu Hussein Khalid. Kwa wale ambao hawajui Hussein Khalid, Hussein Khalid ni nani?
Asante sana. Kwa jina naitwa Hussein Khalid kama ulivyosema, nafanya na shirika la Haki Africa, na Hussein Khalid ni mzaliwa wa hapa hapa Mombasa katika maeneo ya Old Town. Na mimi baada ya kuzaliwa mzee wetu alipata kazi Nairobi, tukahamia kule Nairobi, lakini ilikuwa kila shule zikifungwa, kwa sababu wazazi ni wa hapa Mombasa, tulikuwa tukija Mombasa. Kwa hivyo naweza kusema mimi nimekulia baina ya miji hii miwili ya Mombasa na Nairobi, na nikaweza kusoma primary school inaitwa Riverbank, nikaenda shule ya sekondari ya Jamhuri High School, na baada ya hapo nikaweza kujiunga na chuo kikuu. Kule chuo kikuu nilisomea uanasheria na nikaweza kuhitimu na degree ya sheria, na baada ya hapo nikafanya mafunzo mengine. Niliweza kusoma kule South Africa, vile vile nimeweza kusoma pande za UK na kwengineko. Na kazi yangu ya wanaharakati kusema kweli ilianza tangu nikiwa shule ya sekondari.
Sababu wengi wanasema Old Town ni watu wasumbufu sana, sijui hapo ndio ilianzia ama ni wakati gani?
Hapana, kwa sababu ile shule ilikuwa nikisoma Jamhuri High School ilikuwa shule ambayo ilikuwa lazima uwe tayari wewe kujitetea jambo lolote likitokea. Haikuwa shule ambayo tunaweza kusema labda ni shule ya kitajiri ama ni shule ya aina gani, ilikuwa ni shule iliyoko mtaani. Kwa hivyo ilikuwa lazima wewe ujikakamue, uwe katika mstari wa mbele. Kwa mfano wakati wa chakula, ikiwa wewe ni mtu wa kuogopa na kujiweka nyuma, basi utamaliziwa chakula.
Sasa unakimbilia top player.
Kabisa, top layer ilikuwa muhimu sana. Kwa hivyo kazi ya wanaharakati kusema kweli mimi najihisi iko katika damu yangu, na nimepata fursa kadhaa za kuweza kujiunga.
Samahani kwa kuwasumbua, niko na shida kidogo, nilikuwa naomba usaidizi.
Sawa, tafadhali ingia ndani, naja sasa hivi.
Asante.
Na ndio nilikuwa nikuja kwa swali hilo hilo la watu ambao labda wanakuja katika kutafuta shughuli katika ama kutafuta msaada katika hii shirika lenu. Lakini tuelezee, unatuelezea hatua yako, umefika shule ya upili Jamhuri, unasema ulikuwa unakimbilia sana top player, wanaharakati, labda umeanza hapo kuhakikisha umepata chakula cha kutosha. Safari ilikuwaje?
Naam, safari ilikuwa ngumu kusema kweli, kwa sababu baada ya hapo kama unavyojua, kijana yoyote yule ambaye anajaribu kuanzisha maisha yake. Mimi kwanza nilikuwa napenda sana mpira. Nilikuwa nacheza mpira na miaka yangu ya kwanza nikingoja kujiunga na chuo kikuu. Baada ya hapo nikapata fursa ya kujiunga na shirika linaloitwa Center for Law and Research International. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa personal assistant wa mwanasheria ambaye alikuwa kipofu. Sasa mimi hapo ndio nilikuwa nikimsomea vitabu, nikisoma gazeti, hapo ndio interest yangu ya uanasheria ikaanza. Kwa sababu nilikuwa nikisoma vitabu vya sheria nikirekodi kwenye kaseti. Maanake yule tajiri wangu alikuwa baadaye anacheza ile kaseti ili aweze kusikia kile kitabu kilikuwa kinasema nini. So nilisoma vitabu vingi sana vya sheria. Hapo ndio interest yangu ya kusomea wanasheria ikaanza. Ndio nikaweza kupata ufadhili, nikaenda chuo kikuu na nikaweza kuanza kusoma hapa chuo kikuu na nikamalizia ng'ambo masomo yangu. Kurudi of course bado hamu yangu ilikuwa katika wanasheria. Ndio nikaingia katika kazi Na hadi sasa ndio nimefikia hapa, mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Africa. Na kazi hii ni ngumu kwa sababu ujue kila kesi unayofuatilia kuna aliyedhulumu na aliyedhulumiwa. Kwa hivyo kila kesi wewe unajenga adui. Ndiyo unamsaidia mtu anakuwa rafiki yako, lakini yule mtu ukumbuke amedhulumiwa na mwingine. Kwa hivyo yule mwingine anakuona wewe kama muovu, unataka kumzuia yeye kuendelea na maisha yake. Kama ukipata kesi ya polisi ambaye amedhulumu mtu, ukienda ukifuatilia ujue yule polisi automatically amekuwa anakuchukulia wewe kama adui.
Na mara nyingi polisi walikuwa wanalalamika sana, wanasema wanaharakati kawaida hawapiganii haki za polisi na wao pia ni raia. Wanasema mara nyingi mnawaonea,
Kweli hiyo ni lawama ambayo iko, lakini utapata kuona sisi kama shirika vile vile pia huwa tunapokea kesi za polisi wenyewe, lakini ni kwamba kesi za polisi huwezi kwenda public, sio jambo ambalo utaweza kulitangaza kwa sababu kama unavyojua polisi ni tofauti. Tukionyesha kwamba polisi wamedhulumiwa ama ni nini, wao wakiamua kuchukua silaha kuingia barabarani, sio kama mimi na wewe tukichukua silaha zetu, kalamu na kamera, tukiingia barabarani. Kwa hivyo kesi ama utumie uchawi.
ama nitumie uchawi.
So polisi kuna vitengo ambavyo kesi zao zinafuatiliwa kwa utaratibu fulani. Huwezi kuenda tu kesi ya polisi ukaanza kutangaza. Hata juzi nafikiri umemsikia Inspector General akilalamika kwamba polisi maafisa wasitoe habari zao katika mitandao, kwamba inaashiria kivingine. Kwa hivyo lazima tuweze kupima sisi kama shirika. Umuhimu ni kuhakikisha yule mtu amepata haki yake. Umuhimu sio kutangaza na kuonekana kule nje. Ikiwa amepata haki, then tunashukuru Mungu, tunaendelea mbele.
Kesi ipi ambayo unaweza sema kuwa imewahi tikisa maini yako?
Kesi ambayo ilitikisa maini yangu na ilinitia hofu sana na kunisumbua kiakili ni kesi ambayo ilituhusisha sisi wenyewe kama shirika. Mwaka wa 2015 Haki Africa ilitangazwa katika Gazette, National Gazette kwamba sisi tunafaa kuchunguzwa, na wakati huo huo pia akaunti zetu za benki zikafungwa, zikazuiliwa kabisa, tukawa hatuna njia ya kuweza kuendeleza shughuli zetu. Hiyo kesi kusema kweli ilinitia mimi hofu sana. Niliona ni kama kwamba ile serikali ambayo nimejitolea kuisaidia ili kujenga umma ambao utakuwa wa manufaa, ile ile serikali niliona ni kama kwamba imenipiga mimi kichapo. Badala ya kunisaidia kuendelea kujenga nchi yetu, niliona kama serikali inanigandamiza ili nisiweze kusaidia nchi yetu. Lakini nashukuru Mungu, tulipata watu wengi waliotupa moyo, waliotuambia lazima muendelee kushughulikia hili swala hadi muweze kutoka katika hiyo shida iliyokuwepo. Na ni kweli kabisa tuliweza kwenda kotini, tukaishtaki serikali, na baada ya miezi 9-10 hivi tuliweza kushinda ile kesi, tukaambiwa tuendelee na shughuli zetu.
Na hamna nyingine labda ambayo pia kuna wanasiasa, serikali vile vile, kesi zingine?
Naam, kusema kweli wanasiasa, serikali, shida kubwa iliyoko ni kwamba wao wanataka kila kukicha iwe munasema mambo ambayo yanawasaidia wao, yanawajenga wao. Na mara nyingi utapata hawa wanasiasa ama watu wa serikali wanafanya mambo kinyume na sheria. Kwa hivyo hatuwezi kuwaunga mkono. Ukiangalia kwa mfano kuongezwa kwa kodi, ukiangalia kwa mfano wabunge kujiongezea mishahara, ukiangalia kwa mfano marupurupu. Kwa hivyo lazima sisi tuzungumze kwa niaba ya mwananchi. Mashirika ya kijamii ni sauti ya mwananchi. Kwa hivyo wanasiasa na watu wa serikali mara nyingi huwa wanaona ni kama kwamba tunawapiga wao, lakini hatuwapigi wao, sisi tunasimama na mwananchi. Na kesi ambazo mara nyingi zinanitia hofu ama zinanitia wasiwasi ni kesi zinazohusu mauaji. Tumefuatilia kesi nyingi za mauaji. Kwanza kwa sababu kwenda kuona ile miili ya watu wakiwa wameuliwa kwa njia ya utatanishi, labda mtu amepigwa bunduki kwenye kichwa ama amekatwa, mambo kama hayo huwa yanatutia sisi wasiwasi, kwa sababu kando na ile kesi, wewe mwenyewe kama binadamu Unajua, kuingia katika mochari kuona miili ikipasuliwa na mambo kama hayo ni mambo ambayo kidogo yanafanya mtu kuogofya. So hizi ni baadhi ya kesi ambazo sisi huzifuatilia kiundani, lakini pia kama mashirika na wanaharakati tunajaribu zisituharibu kichwa iwe tumeshindwa sisi kuendelea na maisha yetu, kwa sababu mwisho wa siku tuko na familia, niko na mke, lazima niende nyumbani niwe na yeye, watoto, ndugu, jamii. Lazima pia maisha ya binadamu kama kawaida yaweze kuendelea.
Lakini katika shughuli yote hii labda tuelezee Hussein Khalid ameoa, ana mke, naam, tugusie hilo.
Na mimi nimeoa kama mwanamume tu wa kawaida. Mke wangu anafanya, tuseme tu anafanya na serikali, tusitaje hasa ni kituo gani.
Na sababu za kiusalama.
Anafanya na serikali. Niko na watoto wawili, mwanamume mmoja na msichana mmoja. Na katika maisha yangu mimi ni mpenda familia. Niko na jamii kubwa. Familia yangu wengi wako hapa Old Town, lakini pia upande wa mzee ni kule Kisauni. Kwa hivyo Mombasa mimi niko nyumbani kabisa, na Nairobi vile vile kwa sababu nilikulia kule pia niko nyumbani.
Swali langu litakuwa kwa hii familia haswa, labda mke, watoto, hivi huwa hawana wasiwasi na wewe, labda leo unaweza ondoka na usirudi?
Kusema kweli hilo ni jambo ambalo nimelifikiria sana, na mara kadhaa hata nilishanitia mimi wasiwasi wa hata kutaka kuacha hii kazi, kwa sababu ni jambo moja kujiweka wewe mwenyewe maisha yako hatarini, lakini kumweka mke wako ama watoto hatarini ni jambo ambalo huwa linaniweka wasiwasi mkubwa. Wakati mwingine naambiwa serikali wanakuja wamesema wanataka kukumaliza, ama hawa magaidi wamesema nyinyi munapanga hii miradi munazuia watu kujiunga na wao, wanasema watakuja kuwamaliza. Nishawahi kuingiwa na hofu, itakuwa ni uongo nikisema kwamba sijawahi kuogopa, lakini kila ninapofikiria nikitoka, je, hii kazi itafanyika vipi? Mimi nachangia, napenda kusaidia jamii. Sasa nikitoka itakuwa nimesaidia jamii ama nimeirudisha jamii nyuma?
Sababu anasema mchovi asali hachovi mara moja, japo yenyu ni shubiri.
Kweli kabisa, hii ni shubiri, lakini kila ninapofikiria nitaendelea vipi na maisha yangu nikijua kuna jambo nilikuwa naweza kufanya kusaidia jamii kisha sikulifanya, ndio najipata narudi tena hapa hapa, naendelea na hizi shughuli. Manake mwishowe kabisa tunataka jamii ambayo iko na amani, iko na usalama, na muhimu haki zao zinafuatwa kikamilifu.
Kuna wale wanasema kuna kichocheo, na labda kichocheo ni madola, ni mapauni kutoka ughaibuni.
Hiyo ni jambo ambalo lipo, na sitosema kwamba kwa mfano mimi silipi kwa kazi yangu ama wale tunaofanya kazi na wao hawalipi, lakini ukiangalia kazi tunayofanya ukilinganisha na malipo, yale malipo ni madogo sana. Some of us saa zingine kazi tunafanya ni on voluntary basis. Pesa nyingi hata wafadhili wanapotoa zile fedha huwa wanasema wanataka zile fedha zitumike kwa miradi, zisitumike katika kulipa watu. Kwa hivyo huwa we struggle a lot, na si Haki Africa peke yake, mashirika mingi, na labda huu ujumbe utaweza kuwafikia wale wafadhili. Huwa wanasema hadi saa zingine only 8%, 8% peke yake ya fedha wanazokupa wanakwambia ndio unaweza kutumia katika kulipa mishahara, na hiyo huwa ni finyu sana, ni kidogo. Kwa hivyo ndiyo sisi tunapokea ufadhili, lakini hakuna ambaye hapokei ufadhili. Mara nyingi utapata serikali inatunyoshea kidole, nyinyi mnataka ufadhili. Serikali imechukua pesa kiasi gani? Tuna madeni ya kiasi gani sisi kama nchi? Mbona wao wanapokea ufadhili na kila kukicha wanaendelea kuomba pesa, lakini bado wanafanya kazi kwa niaba ya wananchi? So sisi pia ndiyo tunapata ufadhili, lakini ule ufadhili tunaoupata tunautumia kujenga jamii, na accounts zetu ziko wazi. Yoyote anayetaka huwa tunaweka kwa website na mengineo, ili ule uwazi uweko, tuoneshe mfano mzuri.
Na ukimalizia utawaambiaje Wakenya?
Mimi nawaambia Wakenya, ndugu zangu, tafadhali, katiba yetu ya Kenya iko wazi kabisa. Sura ya 4 inazungumzia haki za binadamu.
Hatuwezi sisi kutetea haki zetu ikiwa hatuzifahamu hizi haki. Kwa hivyo nawaomba na nawasihi wananchi, tafadhalini sana, chukueni muda kusoma katiba, hata kama ni sura ya 4 peke yake, mufahamu haki mulizonazo. Mkishajua zile haki mulizonazo, itakuwa rahisi nyinyi kuweza kuzipigania na kuzitetea.
Sawa, tunashukuru kwa muda wako, wakati wako na kwa makaribisho yako.
Asante sana.
Naam, amekuwa ni Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Africa akitupatia tu wasifu wake kuhusiana na kazi yake wanaharakati.